Sasa yani usijiweke katika hali fulani hivi ya unyonge, hali ya udhaifu, hali ya kujiona kwamba wewe huwezi. Yani wewe unaweza. Haleluya. Kile ambacho unakiona hakiwezekani, kifanye kinawezekana. Yule bibi hapa jana si mmemsikia? Akasema nasikia naumwa, lakini nikiambiwa inuka hapo ulipo ninainuka. Wewe unafikiri kwa nini? Na akichukua hatua ile hali inaondoka. Ngojea nikwambie, shetani ametutia unyonge, ametutia udhaifu kwa sababu tulikuwa hatumjui Mungu wa kweli. Sasa tumeshamjua Mungu wa kweli. Tunajua Bwana ni mtoa uzima tena anaokoa. Haleluya. Kwamba hakuna uzima mahali popote. Usiwe na hesabu za kibinadamu kuanzia leo. Usiwe na hesabu za nini? Usiwe na hesabu za kibinadamu. Hesabu za kibinadamu za kishetani. Sisi tuna hesabu ya Mungu. Hesabu yetu ni mwaka wa kwanza nimeokoka. Nimeokoka mwaka fulani, ina maana mpaka sasa hivi nina miaka fulani katika wokovu. Maana yake nakulia wokovu. Kwa sababu najua mwaka wa kwanza niliokoka. Mpaka hapa nilipofikia najikuta mimi niko kijana kabisa. Haleluya. Maana nikihesabu miaka niliokoka mpaka hapa, yani niko kijana halafu nina nguvu. Kwa sababu si hesabu namba zile za kibinadamu. Mimi niko kwenye namba ya Mungu. Kwa sababu hata sensa yangu haipo duniani tena. Nikihesabiwa duniani nihesabiwa tu wanahesabu mwili. Lakini huyo Kristo mwenyewe hahesabiwi. Haleluya. Kwa sababu sensa yake haipo duniani tena. Sensa yake iko mbinguni. Sisi hesabu yetu iko mbinguni. Na ndio maana hatuishi sisi, yani usiishi wewe. Usikubali kuishi wewe. Ukiishi wewe utajichanganya. Lakini Kristo akiishi huwezi kujichanganya, wala huwezi kujidharau, wala huwezi kujiona mnyonge, kwa sababu sio wewe unayeishi. Watu wote wenye matumaini hayo wanajua sio mimi ninayeishi, anayeishi ni Kristo. Hebu jaribu kutoa mawazo ya zamani. Mwambie wewe dunia, chukua mambo yako yote, siyataki tena. Maana kuna mahali Mungu anataka afanye kitu, lakini akili zetu yani zinakuwa kama zina mawazo yale zamani. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kutoa taarifa. Ina maana hii ni taarifa unapewa kwamba Mungu anataka afanye jambo jipya. Je, mko tayari kulipokea? Haleluya. Mungu anataka afanye nini? Wewe huoni vile anavyokubadilisha? Yale ni matangazo. Kwani mtoto anapozaliwa si anatangaziwa? Na wewe kila siku unaposikia neno unazaliwa upya. Ina maana lile ni tangazo ambalo linakujilia. Haleluya. Ili upate kujua kabisa kwamba kumbe mimi sio yule tena. Na neno la Bwana linakujilia ili usiwe na mawazo tena yale ya zamani. Kwa sababu hili neno unalosikia ndio mawazo ya Mungu, na Mungu ndio anataka haya ndio ya mawazo yetu. Kile unachokisikia ina maana Mungu anabadilisha mawazo yako ili aweke mawazo yake. Kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeweza kujibadilisha. Tena akasema hivi, mkushi hawezi kujibadili ngozi yake, wala koikoi hawezi kujibadili madoadoa yake. Ina maana kumbe hatuwezi kujipunguza kitu chochote, ni kwa sababu tuna hesabu za kibinadamu na tunaishi kama wanadamu. Mtu yoyote anayeishi katika neno la Mungu haishi kama mwanadamu. Na ndio maana uliona Yohana alichemshwa kwenye pipa la lami hakufa. Kwa sababu alitoa kabisa ule utu wa kibinadamu, alimtegemea Yesu peke yake. Ukimtegemea Yesu peke yake, hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hufi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alienda akatupwa kwenye kisiwa cha Patmo, lakini wakamkuta yuko hai.
Wakaona huyu ni mwanadamu wa namna gani? Wao wanafikiri wanamtesa nini? Wanamtesa Yohana. Hawakujua kwamba Yesu ameshamaliza hao yote. Unajua Yesu akishamaliza yote, Yesu aliposema imekwisha, ina maana kila kitu kimeisha. Ni kwa sababu tu wanadamu akili zetu zilikuwa hazielewi ni kitu gani kinachoendelea. Lakini pale Yesu aliposema imekwisha, yani kila kitu, ile kazi yote aliyoijilia imeisha. Ina maana shetani hana chake. Kwa sababu kitu kikubwa shetani alichokuwa anamkamata nacho mwanadamu ni ufunguo. Kwa sababu mwanadamu hana ufunguo. Alikuwa hana nini? Hana ufunguo. Kwa sababu alikuwa amefungiwa. Lakini Yesu alipomnyang'anya ule ufunguo, maana yake mwanadamu ameachwa huru bila kujua yeye mwenyewe kwamba ameachwa huru. Haleluya. Kwa mfano Paulo na Sila, lile gereza lililofunguka wangekaa kule ndani, ina maana wasingekuwa na ufahamu, lakini wakatoka na nje. Kwa sababu anajua milango imefanyaje. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Si uone tu hata Petro kama vile alivyokuwa anaona. Malaika anamwamsha toka. Akasema, akatoka lindo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, anatoka nje. Anasema hivi ninaota. Jifanye kama unaota. Maana Bwana alipowarejesha mateka wa Israeli walikuwa wanaona kama wanaota ndoto. Jifanye kama unaota ndoto ili ndoto yako itimie. Haleluya. Jifanye kama unafanyaje? Jifanye kama unaota ili hiyo ndoto itimie. Jina la Bwana libarikiwe. Tusijiweke wanyonge. JBF sio ya wanyonge. JBF sio ya wabovu. Haleluya. Tunapoishi katika neno, ina maana tunamtegemea Mungu. Tunasimama upande wa Mungu ili na Mungu awe upande wetu. Haleluya. Na hata hapo ameshakuwa upande wetu. Ni sisi wenyewe tujue Mungu anatuhudumia vipi. Maana Mungu ametupenda upeo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiishi kama yani kama asiye kuwepo. Yani hili neno limeshatufungua katika maeneo mengi. Yani limeshatufungua katika ubinadamu. Ukiona mpaka roho umepata moyo mpya, roho mpya. Sasa wewe unafikiri mtu wa kawaida? Eti uambiwe wewe umepewa roho mpya, moyo mpya. Bwana, unafikiri wewe ni wa kawaida? Haleluya. Acha na yawe yawe za kilokole. Unatakiwa usimame kwenye neno ili neno na lenyewe likusimamie. Nimesema kwamba kuanzia jana ile unatakiwa utamke neno. Tamka neno kwa kila kitu unachokihitaji. Kwa sababu tayari Mungu ameshafanyaje? Ameshaweka saini kwamba huyu ameshakuwa ni mtoto wangu. Maana yake kwa sababu moyo umepewa mpya. Ukipewa moyo mpya maana yake anakuwa tena amekwambia na moyo wa jiwe ametoa. Maana yake moyo mgumu. Sasa tukikuona na moyo mgumu tutashangaa kabisa. Haleluya. Maana unatakiwa wewe mwenyewe uanze kujipima ili tuone moyo wako ni moyo wa namna gani. Kwa sababu umepewa moyo wa nyama. Na ukishapewa moyo wa nyama, ina maana kinachokuja hapo ni tunda la Roho linaumbika ndani. Tunda la Roho likija kuumbika ndani, hutakaa ukumbuke ubaya wala hutajua ubaya ni nini. Kwa sababu ubaya unapata kufa ndio mshahara wake. Lakini hutajua ubaya tena. Hata kama ukitaka kulazimisha, yani ile haiji, kwa sababu shetani ndiye anayemtumia mwanadamu. Hasa unapoingiza kitu kingine haiwezekani. Unapotaka kufanya jambo hata kama yani haiwezekani. Kwa sababu ndani yako kuna tunda la Roho. Yani tunda la Roho ndio mwisho wa matatizo. Na tunda la Roho linaonekana pale unapobadilishwa moyo, unapobadilishwa roho. Tunda la Roho linaonekana pale unapopewa moyo wa nyama. Ina maana ule ndio moyo wa kimungu ambao mwanadamu ndiye aliyoumbwa nao. Ule moyo mwingine wa jiwe ule ulikuwa ni moyo wa kishetani. Sasa Mungu ameshatuvusha hapo. Na kama Mungu ametuvusha, sasa tunahitaji nini tena?
Haleluya. Na kwa nini usisimamie kile unachokisikia ukijua kwamba imekwisha? Haleluya. Halafu ukaanza kusimamia lile, uone kitu kitakachokuwa. Ngoja nikwambie, hii ni habari mpya. Kabla haijafika unaanza kuhubiriwa mambo haya. Hivi kuna mtu ananielewa kweli hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana tunafundishwa sisi wote, kwa sababu kumjua Mungu hakutakiwi amjue mmoja tu ili awakilishe watu wote. Hata serikali inatushinda. Rais ana mawaziri, ana waziri mkuu, ana nani, ana nani, ana nani, ana watu mpaka serikali ya mwisho. Halafu Mungu eti anatakiwa tu eti mmoja tu msemaji basi, hao wengine wote maamuma. Unajua maamuma ni watu gani? Wasiokuwa na nini? Na elimu. Haleluya. Ina maana mwenye elimu anakuwa ni mmoja tu. Labda mtu hajanielewa. Niseme mimi tu hapa alafu mimi niwe mchumi. Kila siku mtoe sadaka hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu na wewe utapata nini? Nakwambia Petro alikuwa ni mjanja. Petro alikuwa na akili hata kama hakusoma. Yaani Petro alikuwa na akili. Nakwambia Petro alikuwa na akili. Akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumeacha yote tu, tutapata nini kwako? Tumeacha kuvua sisi. Na wewe lazima uweke akili. Haleluya. Maana kuna vitu vingine lazima wewe weka vizuri hapo. Kuna vitu vingine lazima utumie nini? Utumie akili. Akasema tumeacha vyote, kwako tutapata nini? Tutapata nini Bwana mkubwa? Kwako tutapata nini? Unatuaga kila siku, naondoka naondoka. Sasa ukiondoka sisi unatuachaje? Hujasikia mtu akamwambia sasa unaniachaje? Unaniachaje? Unabidi uingie mfukuzame mfukoni uambie basi nakuacha hivi. Nakuacha kiutu uzima, unakunja kabisa nakuacha kiutu uzima. Haleluya. Sasa usifikiri kwamba ni kawaida kawaida. Ile ni akili. Lazima na utumie akili. Kwamba eti sio kama tumeitwa tu kama mikondoo, unajua. Mpige maswali. Unatakiwa umpige maswali. Hata yeye amesema tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa saa nyingine haki yako huijui, na ndio maana unawayawaya utembea. Kuna ndeni mtoe kofi mia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema tena yeye mwenyewe akatufundisha, kuweni wajanja kama nini? Kama nyoka, lakini mwe wapole kama hua. Haleluya. Mwambie mwenzako changamsha akili yako. Huu sio wakati wa kulala. Bwana mkubwa, tumeacha sisi, tumeacha mashamba, tumeacha mifugo, tumeacha uvuvi, tumeacha wake, tumeacha watoto, baba na mama tumeacha. Kwako tutapata nini? Unafikiri kwa nini amemweka mkuu wa mitume? Kwa sababu alijua huyu ana akili. Kwa kuwa alijua na nini? Akasema bwana mkubwa, ngojeni nikwambie, aliyeacha baba, mama, mashamba duniani atakuwa na 1%, mbinguni na uzima wa milele. Kula dadeki. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria ukiwa na 1% duniani, mbinguni una ribo saka mandera masa. Sasa wewe sasa hivi hapa ribo sika roba, halafu umechoka. Na we ishi kwenye neno. Kamata neno likufikishe mahali. Neno ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Kwa sababu dunia imeshageuka hii. Dunia imeshabadilika. Kule kwenye Biblia akisema inawayawaya kama nini? Kama machela, alafu inayumba yumba kama nini? Alafu unashangaa shangaa, usishangae. Kamata neno. Tembea katika neno. Ukiona mahali umesha unampiga maswali, usimpige maswali ya kijinga, anataka maswali ya akili.
Yaani pale mahali unapoona hapa mbona kuna ukakasi, mbona hapa sielewi elewi, Yesu utaniambia leo. Unamwambia kabisa utaniambia. Hatoki mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Usifikiri kwamba mambo ya Mungu eti ni kusema tu, unafikiri wewe padi ile, eti padi ile, eti sio hivyo, sio padi ile. Mungu yuko hapa. Unafikiri ni hivyo, sio hivyo. Mtamcha, mtamsujudia, hatokei wala haonekani. Lakini mshike Mungu wa JBF uone kama hatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika haya unayoyasikia, ili Mungu apate kukufanikisha. Kwa sababu sio kama Mungu hakuoni. Mungu anakuona, anakuhitaji wewe. Usifikiri kwamba hakuoni. Yaani anahitaji wewe upeleke hoja zako. Anahitaji wewe umesikia nini na unafanya nini. Sio tu unajua mimi kwa sababu nimesikia nitakaa tu, tutamsubiri Bwana. Utamsubiri mpaka anakuja hasemi na amekaa kimya. Chukua hatua ili aone kwamba amenielewa. Mungu anataka mtu anayechukua hatua. So umekaa tu hapo kama bwana mkubwa. Sikiliza neno linalokujilia. Wewe ni kijana, kamata neno sawa sawa, likupeleke mahali pazuri. Litakutoa hapa, litakupeleka nje. Neno hili hili. Neno hili hili litakufanya uwe na ndege unapita kule juu. So ya mtu ni ya kwako. Neno hili hili litakufanya ufanye vitu ambavyo watu hawajavifanya duniani. Haleluya. Wewe unataka tu heshima, umekunja tu mikono unataka heshima. Heshima haiji hivyo, alafu unalazimisha uheshimiwe. Nani anaweza kukuheshimu huna kitu? Maskini hawezi kuheshimiwa. Hata kama hukusoma, lakini ukiwa na mshiko watu wanapiga saluti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ei. Vipi mpo hapa? Makuhani mnaomba au mmekaa tu? Lazima muombe hapa. Rabashaka rabababa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako hiyo ilikuwa inachanga, hiyo ni chemsha bongo hiyo. Lazima uchemshe akili yako vizuri. Haleluya. Lazima ufanyeje? Chemsha akili. Sasa akili usipoichemsha unaweza ukaishia hapo hapo. Sasa kinachotakiwa ukifahamu ni kuyafahamu sana haya nisemayo. Kwa sababu haya ndani yake, yani sawasawa, unajua mtu anaweza kufunga zawadi, lakini zawadi yenyewe iko ndani ya kwenye kile kiboksi. Si unajua wanaweka viboksi kwenye nini? Kwenye nini? Wananunua viboksi, alafu wanavifunga funga, alafu wanafungua, alafu ndani wanaweka nini?
Zawadi.
Hili neno linakuja kama limefungwa, lakini ndani yake kuna kitu ambacho kimebebwa. Kuna kitu ambacho kimefanyaje? Kuna kitu ambacho kimebebwa ndani yake. Lakini yule ambaye ameiandaa ile zawadi anajua ndani yake ameweka nini. Huyu anayepokea hawezi kujua kwamba ndani yake kuna nini. Haleluya. Hawezi kufanyaje? Hawezi kujua. Hasa ina maana Mungu anajua. Hii ni zawadi Mungu ametupa.
Amina.
Yaani neno unalolisikia ni zawadi Mungu ametupa.
Amina.
Liko ndani ya boksi, halionekani.
Amina.
Lakini hii zawadi anatupa sisi.
Amina.
Ili tuone kilichokuwa ndani ya boksi, lazima tufungue.
Amina.
Kwa hiyo hili neno linapokujilia, maana yake linatakiwa ulitendee kazi ili uone kilichojificha ndani ya hilo neno.
Amina.
Maana usipolitendea kazi utajua nimepewa boksi tupu, eti nimepewa nini? Boksi tupu halina kitu. Sasa lina kitu gani? Kumbe kitu kiko ndani. Haleluya.
Amen.
Usiwe kama wale wa zamani. Zamani tulikuwa tunaandika barua. Unaandika unapeleka kwa wazazi. Pokea shilingi 500, nenda kachukue kule posta. Akisoma anasema nimetumiwa 500, lakini hajui kwamba akachukulie wapi. Au mwingine anaangalia asipoona mle ndani umefunga na hela, kwa sababu za wengine unachukua ile karatasi ile ukishaandika unafunga mle ndani. Mwingine akienda kutazama hamna, anaenda kutupa, kumbe hela zimetumwa posta. Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Mwambie mwenzako usiwe na mawazo kama wa zamani. Wewe ni wa sasa. Kwa sababu ukiwa na mawazo kama wa zamani, kuna vitu ambavyo vitakupiga chenga, hutavielewa. Kuna mambo ambayo hutayafahamu. Sababu Mungu anaposema na wewe, anasema na wewe akijua anachokifanya ni nini. Kwa sababu sisi hatujui kulala kwetu, kuamka kwetu, kutembea kwetu, ina maana hatujui ni kitu gani kinachoendelea. Kama hata Yesu alijua, alisema hivi, mwana wa Adamu hajui siku wala saa. Sasa tujiulize sisi. Ina maana tupo hapa, lakini kinachotokea dakika mbili zinazokuja huwezi kujua kama kitatokea kitu gani. Haleluya. Lakini yeye anapoleta neno kwako, anajua anachokifanya ni nini.
Amina.
Anajua kitakachotokea ni nini. Mungu alipokuwa anamfundisha Adamu, Adamu hakumuelewa Mungu. Alijua anaona tu ni kitu cha nini? Ni kitu cha kawaida. Lakini hakujua kwamba shetani yupo. Na ndio maana anafundishwa. Mungu anajua shetani yupo. Na ndio maana anamfundisha. Haleluya.
Amen.
Anajua shetani yupo. Na ndio maana anafanyaje? Anamfundisha. Sasa na sisi tunafundishwa ili lile neno litimie kwamba hatukosi kuzifahamu fikra zake. Yaani ili tujue kwamba anatuwazia nini. Kama hakuna hili neno hatuwezi kujua. Kwa sababu anasema chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nini? La Kristo. Ina maana tunaposikia, ina maana hili neno ndani yake Yesu yupo. Yupo ndani ya hili neno. Hasa ili tujue kusudi la shetani, ina maana Yesu anakwenda kujifunua kule mwisho. Ndio tunapojua kumbe shetani alikuwa anawaza hivi. Kumbe shetani alikuwa anafikiria hivi. Hapa sijui kama kuna mtu amenielewa hapa. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Shetani anaishi katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anaishi katika ulimwengu wa roho. Na anaposema na mwanadamu anasema katika ulimwengu wa roho. Sauti yoyote iwe ya Mungu iwe ya shetani ikisema katika ulimwengu wa roho unasikia. Na shetani anasikia. Kwa sababu inasema katika ulimwengu gani? Katika ulimwengu wa roho. Hasa ina maana shetani anajua kwamba Mungu amesema nini na huyu. Ngojea nikwambie hivi, labda niseme hivi. Kipindi kile cha nyuma kilichomfanya niwe ninaelewa kupambanua mambo ya kishetani na mambo ya kimungu, kwa sababu haya mambo ni magumu. Na ndio maana saa nyingine mtu anaweza kuitwa kweli ameitwa na Mungu, lakini akatumiwa na shetani bila yeye mwenyewe kujua. Sasa sisi manabii tukiona tunasema yule anatumiwa, yule anatumiwa, lakini hata yeye mwenyewe hajui. Au tunasema ameenda kuchukua kuzimu, kumbe yeye mwenyewe hakujui, maana ile ni kuzimu kabisa. Sasa wewe unapoona unaona kuzimu. Sasa unajua kabisa kwamba huyu ameenda kuzimu, kwa sababu Mungu amekuwekea peupe. Sasa kilichokuwa kinanisaidia, na ndio nikajua kumbe watu wengi wanapagawa hivi bila kujua, yani wanatumiwa bila kujua. Sababu yake ni hii. Leo Yesu anaweza kujifunua kwako.
Ukakaa muda kidogo, au kesho saa zile zile unashangaa na shetani anakuja na yeye amevaa nguo zile zile. Unaona? Hasa kilichokuwa kinanisaidia, juu ya kichwa chake hapa juu panaandikwa shetani. Kuna herufi zinatokea tu shetani. Sisikilizi. Halafu ninaanza kumchunguza vizuri. Nikianza kumchunguza, Yesu kama alikuwa amevaa zambarau iliyoiva, yeye amevaa zambarau iliyopauka. Unaona sasa? Ina maana kuonyesha kwamba kumbe sie Yesu au Mungu anaweza kusema na wewe. Anasema, au anakufundisha, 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 anakufundisha. Muda kidogo au kesho yake saa kama zile zile unashangaa na shetani naye anakuja vile vile. Unashangaa na sauti ile ile. Sasa kilichokuwa kinanisaidia hapa kwenye mbele hapa anaandikwa shetani. Sasa je, kama hivyo vitu huvioni, si utajua wewe ni yule yule tu? Kwa sababu yale mambo yanakuja wakati ukiwa mchanga, hayaji kama umekomaa kama sasa. Sasa hivi hapa unaotumika ni ufahamu, kwa sababu nimeshaweka connection kati ya mimi na mbinguni. Ina maana kipindi kile bado ndio waya zinaunganishwa, lakini umeme haujawashwa. Sijui kwamba upo hapo. Hasa hicho kitu ndio maana mimi ninakwambia kwamba hii bahati tuliyoipata tusiichezee. Kwa sababu wewe unaweza kumuona mtu na ukaweza kumpokea, lakini hujui anayemtumia ni nani. Shetani anafahamu Biblia yote kuliko sisi tunavyoifahamu. Yote, maandiko yote anayajua. Wewe unafikiri kwa nini Yesu aliposema tu akakimbia? Anajua. Shetani anataka mtu anayejua. Maana yake akileta hili, ina maana ukilikwepa anajua anajua. Ukilitendea kazi anajua hajui. Kwa sababu sio wote tutafundishwa kwa njia hiyo. Wengine wanatakiwa wafundishwe kwa njia hii unayoisikia sasa. Kuna wengine wanafundishwa kwa njia hii, kila mmoja. Na ukiona mtu anafundishwa kwa jinsi ya tofauti, ujue huyo anakuwa ni kichwa kwa ajili ya wenzake. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu anamfundisha. Maana nikikosea mimi, ina maana na nyinyi nyote mnaonisikiliza mnakosea. Kwa sababu hapa ninaposema ina maana ni roho kamili na kuambukiza. Sasa inatokana ni roho ya namna gani? Maana hii ni roho kamili. Na ndio maana nakuachia wazi ili ujue kwamba hii ni roho kamili. Sasa inatokana ni roho ya namna gani? Ndio maana siku moja Elia alikuwa amewashushia moto wale 50 50. Na kipindi cha Yesu wanafunzi wakatokea watu wenye ukakasi kama vile, yani wenye upinzani kama vile kipindi cha Elia. Wakina Petro akamwambia, Bwana mkubwa, watu kama hawa Elia aliagiza moto wakateketea. Haleluya. Akaagiza moto akafanyaje? Akasema naye waagizie moto. Watoe hapa ghasia. Watoe kiwingu hapa. Haleluya. Lakini jibu la Yesu akamwambia, hamjui ni roho wa namna gani mliyekuwa naye. Wanafikiri roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Elia ndio inayotenda kazi ndani ya Yesu. Roho ya Elia ilikuwa inatenda kwa jinsi ya mwili, lakini roho ya Yesu inatenda kwa jinsi ya rohoni. Kwamba kama vita vya Elia vilikuwa ni katika damu na nyama, vita vya Yesu ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kila alichofanyiwa hakurudishia. Lakini kipindi cha Elia wangeisoma namba. Haleluya. Ndio maana hata sisi kuna mambo tunatakiwa tuyafahamu, kwamba tujue ni kipindi gani ambacho Mungu amejifunua kwetu. Tusipojua Mungu amejifunuaje kwetu, kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya ambavyo havipo, alafu tukavifanya vipo, lakini kumbe wenyewe hanini havipo. Kongamano hili liwe ni kwa faida kwako, maana huu ni msingi wa mafanikio yako. Huu ni msingi wa kutoka kwako. Ninawahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea ninawapasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tukipata kuyafahamu nini? Tukipata kuyafahamu haya, ili Mungu atupe akili katika mambo yote. Tokee usikie kuna jambo gani ambalo umelichukulia hatua. Unajua Mungu anatupenda, mtu asipojijua ni yeye mwenyewe. Yaani ni wewe mwenyewe. Ina maana Mungu anatupenda, mtu asipojijua ni yeye mwenyewe. Na Mungu unajua atafanya, yani kwa kila kile ulichokisikia na ukakichukulia hatua, lazima Mungu atakifanya. Yaani lazima Mungu atakifanya. Na Mungu ahadi yake hawezi kumwangusha mtu ambaye amemfundisha. Yaani hawezi kumwangusha mwanadamu. Isipokuwa mwanadamu anajiangusha mwenyewe. Na Mungu atasimama na kila anayesimama na yeye. Na kila anayetaka kutoka atatoka na yeye. Na kila anayetaka kuingia ataingia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifikiri, ngoja nirudie tena. Usifikiri kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Karaboshaka. Mungu hana nini? Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anaachia wingu kwanza. Anaachia wingu. Ukiona hivyo ujue ni wingu linatembea. Ni wingu linafanyaje? Ni wingu kwanza linatembea, wingu linatembea. Karaboshaka. Unajua kweli Mungu anatupenda. Ninakwambia kweli Mungu anatupenda. Karaboshaka. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Hii sio kawaida. Mimi ninakwambia ukweli, hii sio kawaida. Kumpa elimu kila mtu aliyekuja kanisani. Yaani kanisa zima wapate elimu inayofanana. Itokee tu ni wewe mwenyewe. Usifikiri hicho kitu ni kitu cha kawaida. Mungu anampenda kila mtu. Na Mungu hakumuumba mtu kwa bahati mbaya, na hata hapa hukuwepo kwa bahati mbaya. Usije hata kama umekuja kujaribu, sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Wakolosai.
Wakolosai sura ya 2
Mstari wa 6.
mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi kama mlivyopokea Kristo Yesu
Yanasemaje? Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
kama mlivyompokea Kristo Bwana, basi enendeni vivyo
Vivyo katika yeye.
katika yeye. Asema nendeni vivyo hivyo katika yeye. Yaani vile mlivyompokea na vile jinsi ulivyopokea neno lake, unatakiwa uende vivyo hivyo.
Amen. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye.
Wenye shina na wenye kujengwa katika nini?
Katika yeye.
Katika wenye shina na wenye kujengwa katika yeye.
Yeye. Mmefanywa imara kwa imani
Mmefanyika imara kwa imani.
kama mlivyofundishwa.
Maana yake umefanywa imara. Unajua unapofanywa umefanywa imara. Sio imara tu ile kwamba labda kimefanywa tu imara kama hivyo unavyoona jukwaa ilifanywa imara. Na ndio maana limetubeba sisi wote hapa. Haleluya.
Amina.
Usione tu hizo bomba zilizowekwa zimebeba, zimefanywa imara. Zingekuwa sio imara manake lingeanguka. Hivi sio kama umeelewa hapo.
Amina.
Anasema mmefanywa imara kwa imani. Yaani imani ya Kristo imewaimarisha.
Amina.
Na ukisikia mahali pameimarika, maana yake hapawezi kutikisika.
Amina.
Ni mahali ambapo pamesimama na pamesimamiwa na pakasimama na pakaonekana.
Amina.
Maana yake kuonekana kwamba katika imani, maana yake Mungu amekuona.
Amina.
Kwa sababu hawezi kuleta tu neno hivi hivi.
Na maana hilo neno anajua kwamba umelisimamia kwa imani.
Amina.
Umekuwa hapa kwa imani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hapa ukuja kwa ajili ya mtu, umekuja kwa ajili ya Mungu. Kama ukuja kwa ajili ya Mungu, maana yake umekuja kwa ajili ya imani. Ina maana kwa imani. Kwa imani nimetoka Dar es Salaam nimefika hapa.
Amina.
Ina maana ni imani.
Amina.
Ni kitendo cha imani.
Amina.
Hasa akafanya mmefanywa imara kwa imani. Kile ulichokisikia, kile ulichokiamini kimekuimarisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kimefanyaje?
Kimeniimarisha.
Kimekuimarisha.
Kama mlivyofundishwa.
Kama mlivyofundishwa. Kwani hamkufundishwa?
Tumefundishwa.
Anasema kama mlivyofundishwa.
Fundishwa.
Maana yake mafundisho uliyoyapokea kwa njia ya imani yamekusimamisha.
Amina.
Na huo msimamo ndiyo utakao kutoa. Imani hiyo hiyo, hiyo imani ndiyo itakayokutoa.
Amina.
Ingawaje sasa hivi haionekani. Usifikiri kwamba imani haionekani. Imani inaonekana. Kamuuliza Tomaso, akasema nisipoona. Yesu si amejidhihirisha?
Ndiyo.
Hata wewe unasema nisipoona. Hata wewe unasema nisipoona. Nimeona nini? Yaani ni kwa sababu huchangamkii zile fursa. Lakini kama unazichangamkia, unashangaa Yesu anajidhihirisha. Kwa sababu wewe anataka akutumie.
Amina.
Kwa sababu anataka umuone ili uwe na ushuhuda kwa mwingine. Atakuwaje na ushuhuda mwingine? Lazima wewe usimame kwenye imani.
Amina.
Ukisimama kwenye imani ndio yaani unajitambulisha. Hata kama anakutambua, lakini unafanyaje? Unajitambulisha. Kwa nini usijitambulishe? Paulo amemwambia Timotheo, ujionyeshe kwamba umekubalika na Mungu. Yaani jionyeshe, usijifunge. Mungu ni baba yako, jionyeshe kwamba amekukubali. Utajuaje kwamba imani yangu? Na ile Mungu ndiye atakayofanya ujidhihirishe.
Amina.
Umuulize maswali. Sio unakaa tu. Muulize Mungu maswali. Muulize vile unavyotaka kuwa. Hapa sielewi, nimesikia lakini pale sikuelewa vizuri. Hebu nielimishe vizuri juu ya hili, maana mimi nimeamua kutoka ndani. Yaani unasimamia kitu kama ule uimara uliosimamishwa, na unasimamia, yani unasimamia nini? Unasimamia neno lako. Yaani simamia hoja yako, kwamba ninaisimamia hoja yangu mpaka itimie, na mimi sikubali. Tena kama ni kijana unasema hata hapa mpaka kieleweke.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama Yesu umelala, ninakuamsha. Mimi nimeamka, maana nimesikia habari zako, na mimi habari zako nimezipenda. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mimi habari zako nimezipenda. Kama nimezipenda na mimi, yani usijivunge. Na unaposikia hivi, unaweza kuwa unahitaji, ukikaa hivi hivi havitokei. Lakini ukifanya kama ulivyosikia, unaona kinajidhihirisha.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umelichukulia hatua kwa bidii zote. Jionyeshe kwamba amekukubali. Unajua kwa nini mtu hajiamini? Ni kwa sababu hayuko sawa sawa kwenye njia zake na kwenye matendo yake. Mtu aliyekuwa sawa kwenye njia zake na kwenye matendo yake sio muoga. Yaani sio muoga. Mtu muoga ni yule ambaye sasa atanionaje? Atanionaje? Hata ukimuogopa baba yako huko sawa sawa. Utamuogopaje baba yako? Si amekuzaa wewe? Umezaliwa na yeye alafu muogope? Kuna shida. Unamuogopa mama yako, unamuogopa nini? Hata kama ni mkali. Si amekuzaa yeye, kwani unajua kama ni mkali? Ukiona unamuogopa ujue kuna shida. Hata kama ni mkali, unamuingia na wewe kichwa kichwa hivyo hivyo.
Amina.
Ili afikie mahali ukali wake aweke chini. Akuone na wewe uko nini? Uko ngangari. Haleluya.
Amen.
Lakini naogopa jamani, mimi naogopa. Unaogopa, uko sawa.
Aliyekuwa sawa haogopi.
Amina.
Mtu yoyote aliyekuwa sawa haogopi.
Amina.
Yaani kibaya tu ni kutenda dhambi, kibaya tu ni kudharau. Lakini kama unajua niko kwenye mpango wa Mungu kamili, hiyo mbona haina shida. Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu.
Amina.
Labda kama unafanana nayo, kama hufanani na hicho, kwa nini hujiachii? Kwa nini hui huru? Kuwa huru. Kama umewekwa huru kweli, na wewe kuwa huru katika kila eneo.
Amina.
Kwa nini huyu ni huru na Mungu? Wewe umeambiwa kwa ni mtoto wa Mungu. Kama ni mtoto wa Mungu, ina maana tayari wewe umeshaunganishwa huko katika familia ya Mungu. Kwa nini niogope kumwambia jambo? Kwani ninamwambia jambo la kipumbavu? Simwambia jambo ambalo lipo. Ni kujua tu kabisa kwamba Biblia imesema kwamba mnaomba lakini hampati kwa sababu unaomba vibaya. Kumbe hata maombi yangu natakiwa nijue ninaomba nini. Unaomba kitu ulichokuwa na uwezo nacho. Hutakiwi kuomba kitu ambacho hauna uwezo nacho. Kwanza unajipima, mimi nina uwezo gani? Kila kitu unachokihitaji kwa Mungu kinahitaji na uwezo uliokuwa nao. Ndio kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mtu yoyote anayeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anaangalia uwezo wake aliokuwa nao na uhusiano wake kati yeye na Mungu. Kwani wewe hujui uhusiano wako kati wewe na baba yako? Lazima ujue tuna uhusiano gani. Yaani baba yako tu kwanza aliyekuzaa, ule uhusiano wako. Wazazi wako una uhusiano gani nao? Alafu huo uhusiano ubadilishe uweke kwa Mungu. Labda kama ni uhusiano mbaya. Lakini kama ni uhusiano mzuri, kwani unaweza kumwambia baba yako nipe, niomba gari? Eti unakaa kwake alafu unamwambia nipe gari. Ndio ile ya jana uliowaambia unafunga taulo. Unasema unafunga taulo, unafikiri nyumba ni ya kwako. Wewe ndio baba mwenye nyumba. Unafumba, unaenda bafuni, unafunga kakanga kuchu kuchu na maziwa yako pipi pipi pipi. Alafu unapita mbele ya baba yako kukuku kukuku kukuku. Huna adabu. Wewe ndio mwenye nyumba, na mama mwenye nyumba atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe lazima uweke nini? Uweke adabu. Kwamba hapa ni kwa baba na mama. Sasa kama ni hivyo, ukiwa na adabu hiyo, hata kwa Mungu utaenda kwa adabu. Kwa sababu Mungu anatazama hata ya maisha tunayoishi. Haya tunayoishi tunaishije? Haya maisha tunaishije? Unaweza kwamba ninampenda Mungu. Je, hao unaoishi nao? Haleluya.
Amina.
Hao unaoishi nao. Kuna sehemu ya huduma, kuna sehemu ya Mungu, halafu kuna sehemu yako. Lazima ujue sehemu yangu mimi natakiwa niweje. Yaani kujipanga. Unajua kujipanga kwamba hapa ninatakiwa nikae hivi, hapa ninatakiwa nikae hivi, hapa. Yaani wewe kama mtu anayejigawa, si unajua kinyonga kinabadilika badilika kila kikifika katika rangi. Unafikiri kwa nini kinabadilika? Ili kisionekane kwa adui.
Ndio.
Yaani ili adui asimuone. Sasa sisi nimesema kubadilika kama kinyonga, lakini sisi hatutaki tubadilike hivyo. Ila nimesema sura ya kinyonga. Maana yake ukifika kwa watoto, kwani tunamjua Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilikuwa naongea kama mtoto mdogo. Nilipokuwa mtu mzima nikabadilisha maisha ya kinyonga. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wewe unajua nikifika nyumbani kwangu niko hivi.
Amen.
Nikifika kanisani niko hivi. Sasa sio tabia nyumbani kwako unaleta kanisani, hapana. Wewe ni polisi mpaka nyumbani kwako. Kwani hawajui kwamba wewe ni polisi? Wanajua kwamba wewe ni polisi. Lakini ukifika polisi ni uko polisi. Nisubiri nikipelekwa polisi na mimi utanichukua kama mtumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tukifika nyumbani wewe ni baba.
Amina.
Sasa sio unaniambia mimi kwa sababu polisi mpaka nyumbani ni polisi. Wewe baba utakuwa ni ovyo. Polisi ni huko kituoni na huko nje kwa wahalifu. Nisubiri na mimi nikihalifu nishike. Hata kama ni mwanao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani lazima ujue namna ya kujigawa. Kwamba hapa nikifika, ngoja nikwambie, watoto, kuna watoto wengi wa kazi, vile vibinti vya kazi vile, vile vichawi vile. Saa nyingine vinawafanyisha wenyewe kazi wale wanaolala mle ndani vile, baba na mama mnafanyishwa kazi mpaka mnachakaa. Alafu mnamlipa. Alafu mkiamka asubuhi, Nimechoka baba fulani, leo nimechoka. Umechoka? Unaweza kukakuta hapa kanafungua maji hapa nje. Ukiingia huko ndani unaweza kukakuta kanaosha vyombo. Ukiingia huko unaweza kukakuta kanapiga pasi. Sijui kama upo hapo. Yaani kanajua kujigawa. Ameshangaa kweli. Siku moja nikaingia kwenye nyumba moja aliyokuwa nakaa zamani kule gerezani kule. Nikamkuta mama mmoja anapika. Sasa anapika kwenye korido. Sasa mimi nilivyoingia nikakuta mbona huyu amekalia mtoto binti mkubwa kabisa. Amemkalia kwenye kichwa, binti amemlaza, mama anapika, amekalia binti. Alafu ninaingia kule uani kwenye mabanda ya uani, ninamkuta yule binti amekaa na bibi yake. Sasa kati ya yule kule ndani, yule kule aliyekaa na bibi yake na huyu aliyekaliwa, halisi ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa binti halisi hapo ni yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kuna vituko, na ndio maana tunafundishwa. Ndio maana mtumishi ameenda kusema sana msukule unaotembea au maiti inayotembea. Huwezi kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi. Na ndio maana Mungu anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako umefanywa imara
Nimefanya imara kwa imani.
kwa imani. Sema amina.
Amina. Mkizidi kutoa shukurani,
Mkizidi kutoa shukrani.
angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Akasema sasa kinachotakiwa sasa hivi ujichunge na kujiangalia. Mtu asikufanye mateka. Unajua mateka ni mtu aliyefanyaje?
Amina.
Sasa angalia mtu asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Angalia mtu asikufanye nini?
Mateka.
Alafu Paulo ametufunulia vitu vingi sana kuonyesha kabisa kwamba kumbe hii ni elimu hii unayoisikia. Ina maana kumbe mtu mwingine anaweza kuja tu kwa elimu yake ndani yote ina ukamilifu wa kimungu, lakini kwa jinsi ya kibinadamu. Tunarudi pale pale, dini ni ukamilifu wote wa kimungu, lakini kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya.
Amina.
Ni ukamilifu wote wa nini?
Wa kimungu.
Wa kimungu, lakini kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini hiyo haionekani. Tunaonekana sisi watu tunaenda wapi? Mbinguni. Na ndio maana tukajifunza habari za nini? Za Yohana mlango 3. Nani yule? Nikodemu. Ndio maana tukajifunza habari za Nikodemu. Unaona? Alikuwa anawatumikia watu, hajui kama anawapeleka wapi. Unasoma hiyo?
Amina.
Kwamba ni ana elimu yote ya kimungu, lakini kwa jinsi ya nini?
Ya kibinadamu.
Maana akafikiri watu wakishakufa tu ndio basi. Ameishia hapo. Hajui kwamba kuna kuzaliwa kati. Yaani maana yake hajui kama kuna kuokoka. Na hata mpaka leo kuna wachungaji wengine hawakubali wokovu. Mpaka leo hii. Unaona? Sasa usifikiri kwamba ni kitu, yaani wewe ana ukamilifu wote wa kimungu, lakini kwa jinsi ya nini?
Ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Maana hajui hata watu wanapeleka wapi. Yeye mradi tu mchungaji wa mshahara. Unaona? Sasa haya mambo unayoyasikia, ina maana unasikia vitu ambavyo vipo. Na ndio maana unaweza kung'ang'ania kitu ambacho hakina msaada kwako, halafu anayekuongoza hajui mwisho wake ni nini, na wewe unaongozwa hujui mwisho wake ni nini. Unafikiri Yesu kwa nini alisema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake? Akasema kwa maana watu watatumbukia nini?
Shimoni.
Kwa maana wote watatumbukia shimoni.
Shimoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hapa unaongozwa na anayeona. Hapo unaongozwa na afanye nini? Ndio maana hayo yote ninakuwekea wazi ili upate kujua. Ngoja nikwambie, unaweza kumkuta mwingine hakuokoka, lakini wakati anawafundisha watu au anahubiria watu, unashangaa kuna njiwa inakuja inakaa hapa juu, hapa juu, anaongea, akiongea tofauti inasogea pembeni, akiongea vizuri inarudi, akiongea vizuri vizuri inarudi, hivyo hivyo. Akimaliza ile njiwa inaondoka, anabakia peke yake.
Alafu akitoka hapo anaenda kuvuta sigara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au unamuona anahubiri, Yesu yeye yuko hapo nyuma, Yesu anasimama hapa. Anahubiri, akifanya tofauti Yesu anasogea pembeni hivi. Akisema kile kinachoeleweka kidogo anakuja hapa. Akisema anakaa pembeni. Hivyo hivyo mwanzo mwisho. Akimaliza tu Yesu anaondoka. Yaani kuonyesha kwamba yuko peke yake wala Mungu hayupo. Unaona vitu hivyo tulivyokuwa tunapitia, lakini tulikuwa hatuelewi. Hakuna kitu kilichokuwa salama katika dini.
Amina.
Hakuna usalama wowote.
Amina.
Ni kwa sababu watu wametekwa. Unaona? Kama vile ulivyosikia kwamba watu wanachukuliwa utumwani. Na kula utumwani wanatumikishwa, ni hata kwenye dini ni hivyo hivyo. Yaani mimi ninakupa hiyo picha, sio kwamba ninaisema vibaya. Maana yake ninakupa picha ili uelewe kwamba uko mahali sahihi.
Amina.
Na mimi ninataka nikuambie kwa usahihi, kwa sababu Mungu aliponionyesha hakunionyesha nikae navyo. Na usifikiri kwa nini huwa nasisitiza sana kuiongea hata kule nilikotoka. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu dini ni kama shimo la uharibifu. Kwa sababu mchungaji anaweza kujua kweli lakini asiseme. Na hata kama akijua kweli, ngoja nikwambie sasa. Mchungaji hata kama ameokoka, mchungaji wa kidini hata kama ameokoka, atawafundisha watu ni sawa, lakini bado ana kifungo cha dini. Kwa sababu kuna vitu vingine hata visema, na akivisema unaona anafukuzwa. Unaona sasa? Kwani ninyi hamjaona Kijitonyama?
Umeona.
Sasa amesema kitu gani mpaka akafukuzwa? Haleluya.
Amina.
Wengine ukiona hafukuzwi, kwa mfano yule wa Kimara, ukiona hafukuzwi wanamuogopa. Maana yule na yeye yumo. Huyo nani habari nyingine, wanamuogopa. Maana anajua huyu akimtoa kanisa lizima ili hamna. Kwa sababu kanisa lote linamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana anawaachia wazi kabisa. Anawaambia ninyi, ngojeni nikwambie, mtasema hapa Bwana Mungu wetu yuko hapa, tumsujudie, tumche, tumsikilize anavyotufundisha katika neno lake, na kwambie utakiri hayo na kuzimu utaenda na vifungo utabakia navyo. Sasa amejiamini na anajua kabisa kwamba wakimfukuza hawezi kumfukuza. Wanajaribu kumpa vyeo ili wampoze, haiwezekani. Na wanamuogopa. Yaani ile ni kumuogopa kwamba huyu ukimtoa tu hapa, ili kanisa hapa limeisha, na hata wengine waliokuwa pembeni watamfuata. Sasa inabidi wamtazame tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umefanywa imara kwa neno la Mungu kwa njia ya imani.
Amina.
Lazima uisimamie hicho ulichokuwa nacho.
Amina. Na madanganyo matupu
Na asema angalieni mtu asije akaishi kwa elimu yake ya nini?
ya bure matupu
Na madanganyo matupu. Maana watu wanafikiri elimu ya bure ni ipi? Elimu ya bure ni ile ambayo Roho Mtakatifu anatajwa tu lakini hahusiki. Yesu anatajwa tu lakini hahusiki. Hiyo ndio elimu ya nini? Ya bure na madanganyo. Sasa hiyo tunaweza tukaipata wapi? Tunaweza kuipata kwenye dini?
kwenye dini.
Kwa unaweza kuipata mahali gani?
Kwenye dini.
Dini ni dini tu.
Amina.
Naona? Yaani dini ni nini? Ni dini tu.
Ni dini tu.
Na hapo unapewa ufahamu ili upate kujielewa, usimamie kile ulichokiamini.
Amina. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mapokeo, si unaona? Kwa jinsi ya nini?
Ya mapokeo ya wanadamu.
Ya mapokeo ya nini? Ya wanadamu. Kwa jinsi ya mapokeo. Sasa inatokana ni mapokeo ya namna gani? Maana mara nyingi dini ndio zenye mapokeo, ingawaje hata tunaita ni mapokeo kwa ujumla, lakini ni mapokeo ya namna gani? Mapokeo ni mapokeo tu, lakini ni mapokeo ya namna gani? Hapo ndio pa kujiuliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako hivi, yani jirani yako, mwambie saa inakuja.
Saa inakuja.
Mwambie saa inakuja. Tena saa yenyewe ndiyo hii. Ambao wafu wataisikia sauti yake na watafufuka. Watu labda watu walikuwa wanafikiri Yesu aliposema wafu, akafikiri ni wale waliokuwa makaburini. Hapana. Hey, sinagogi. Wewe umesikia sauti yake.
Amina.
Maana yake ni mfu umefufuka.
Amina.
Ondoka uangaze.
Amina, amina, amina.
Nasema ondoka uangaze.
Amen.
Yaani pale ulikuwa ni mfu, umeisikia sauti yake, ndio ukatoka kwenye ile kaburi.
Amina. Amina, amina.
Lakini saa nyingine unasema labda ni wale waliokuwa makaburini. Sio waliokuwa makaburini. Kwani hujui hata mtu asiyeokoka ni sawa na kaburi tu. Sasa lazima ujue kabisa kwamba hapa kuna nguvu ya ufufuo.
Amina.
Unajua hili neno mimi ninawaambia ukweli. Yaani ninawaambia ukweli. Hili neno saa nyingine wewe unasema unanisikia tu kwa sababu masikio haya. Lakini mimi hapa nadili na vitu vilivyokuwa ndani ya mtu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtu wa ndani hapa ndiye ninayesema naye.
Amina.
Ndio maana huku nje unaweza usielewe, lakini unavumilia. Kwa nini wangapi walioshuhudia wakasema sielewi? Wangekuwa anakaa tu na yule mtu wa nje unafikiri wangeelewa? Lakini kwa sababu aliyekuwa anahudumiwa ni yule aliyekuwa kule ndani, ndiye aliyekuwa amekufa.
Amina.
Anafufuliwa.
Amina.
Nia yake ilikuwa imekufa, inahuishwa.
Amina.
Ndio maana baadaye anakuja kuelewa, anatoa na ushuhuda. Jamani, nilikuwa sielewi. Kwa kweli nilikuwa sielewi.
Amina.
Unaona? Unafikiri kwa nini alikuwa? Maana yake alikuwa hayupo.
Amina.
Angekuwa hayupo angeelewa, lakini mwenyewe alikuwa hayupo. Sasa sio msukule unaotembea huo.
Msukule.
Kwani msukule ni nini? Anaposema ndani imejaa mifupa, ina maana mtu wa ndani ameshakufa siku nyingi, imebakia tu mifupa.
Amina.
Sasa ile mifupa inapotabiriwa, irudiane, itabirie hiyo mifupa, ikatabiriwa, mwisho ikawa ni nini? Ni mtu. Alafu yule mtu akapuliziwa pumzi ya uhai, yule mtu akawa hai na akili zake zikarudi.
Amina.
Kwa nini hizo siku zote asishuhudie? Kwa sababu akili yake ilikuwa haipo.
Amina.
Lakini akili yake iliporudi anakuwa na ushuhuda. Aliyekuwa naye mwana ana ushuhuda, sema amina.
Amen.
Aliyekuwa naye mwana ana nini?
Ana ushuhuda.
Ameingia ndani. Ndio maana akawa na ushuhuda. Mwana wa Mungu ameingia ndani yake, amehuishwa ndani yake. Mifupa imerudi mahali pake, nyama zimerudi mahali pake, akili imerudi mahali pake, macho yamerudi mahali pake, fahamu zimerudi mahali pake.
Amina. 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 Amina, amina.
Na ndio maana anajua kumbe mimi nilikuwa sipo. Yaani anajua kabisa mimi nilikuwa sipo. Ndio maana nashuhudia, jamani, nilikuwa sielewi. Ungeelewa, kuna maiti inayosikia.
Amna.
Maiti inasikia?
Hapana.
Hey! Maiti inasikia?
Hapana.
Inapofufuliwa Lazaro, toka!
Inasikia.
Akatoka.
Amina.
Akatoka.
Amina.
Ile alivyokuja kushuhudia hapa, ina maana ndio sanda inaondoka.
Amina.
Ndio sanda inafanyaje? Ndio sanda inaondoka.
Inaondoka.
Ndio maana anakuwa na ushuhuda. Maana mwana amedhihirika ndani yake.
Amina.
Sema amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani usipoelewa hapa, hata kama Yesu anakuja huwezi kuelewa. Usipoelewa mpaka Yesu anakuja huwezi kuelewa. Usipotoka hapa mpaka Yesu anakuja huwezi kutoka. Hakuna neno lingine utakalisikia litakufungua kama unaolisikia sasa hivi. Kwani sikio la kufa linasikia dawa?
Alisikia.
Lakini kama likifa likisikia dawa litapona.
Limepona.
Mwambie mwenzako pona katika jina la Yesu.
Pona katika jina.
Wewe mwambie mwenzako pona katika jina la Yesu.
Pona katika jina la Yesu.
Mshike kabisa, mwambie pona kwa jina la Yesu.
Pona kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ukiona kuna mambo huyaelewi au ukiona kuna mambo unayasikia lakini unaweka akiba, unajifanya unapotezea, ujue bado wewe hujafufuka.
Amina.
Ujue wewe bado. Hata kama ukiwa nani, kama unasikia lakini mbona lile kama halikukaa vizuri, mbona lile kama analirudia rudia. Ukiona linarudiwa rudiwa, ujue hapo kuna shida. Ukiona dini inarudiwa rudiwa kila mara, ujue kuna shida kubwa mno. Yaani hapo ndio mauti ipo.
Amina. Amina.
Mauti iko sufuriani mpaka iponywe.
Amina. Amina, amina.
Asipopatikana manabii haiwezi kuponywa, na wale wafu hawawezi kusikia sauti wakatoka. Lakini saa inakuja wafu watasikia sauti yake.
Okay. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua, kwa sababu watu hawajawekewa wazi. Hawajawekewa wazi. Ngoja nikwambie. Si unajua mafundisho yametuvaa.
Ndio.
Hata mafundisho ya JBF yakikuvaa, ukienda mahali pengine huwezi kuelewa.
Kabisa.
Yaani huwezi.
Kabisa.
Yaani huwezi kuelewa. Ndio sasa vile dini ilivyomjengea mtu ngome. Imemjengea mtu ngome, hata ukiambiwa usikii. Kila unachoambiwa usikii. Yaani ni kama na kale kabinti kapeku peku peku kale, akaambiliki. Kanasikia la kwake tu, lakini sio wa JBF.
Amina.
Wa JBF ameshafunguka. Amina.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ehe.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Kwa jinsi ya mafundisho ya ulimwengu ya nini? Ya awali.
Ya awali.
Yaani hiyo elimu ni kwa jinsi ya mafundisho yale ya awali. Haleluya. Yaani mafundisho yale ya mwanzo ya chekechea.
Amina.
Haleluya.
Amen. Wala si kwa jinsi ya Kristo.
Wala si kwa jinsi ya nini?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Kristo Sema Sema safi sana.
Safi sana.
Kristo
Safi sana.
Wala sio kwa jinsi ya nini? Ya Kristo. Haleluya.
Amina. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa nini?
Wa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Maana yeye, katika yeye unakaa utimilifu wote wa nini?
Wa Mungu. Kwa jinsi ya kimwili.
Unakaa utimilifu wote wa kimungu kwa jinsi ya nini?
Ya kimwili.
Ya kimwili. Na subiri kwanza. Hapa tuna wazee wetu vijana. Lazima niwapige macho kidogo.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya nini?
Ya kimwili.
Sasa kwenye ukamilifu wote wa kimungu kwa jinsi ya kimwili ni wapi? Sasa kwani sasa mimi ninashangaa mtu anapojiuliza swali namuona kama mjinga. Kwa sababu kama Yesu amekuja hawakumuelewa. Sasa wewe huku, yani mzabibu mwitu na mzabibu wa asili. Ina maana Wayahudi ndio asili ya Mungu. Sisi wote ni kubahatisha. Haleluya. Yaani sisi tumepata neema kwa sababu tu sio katika roho, sio katika mwili, bali ni katika roho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ina maana hiyo neema ndio tuliyoipata.
Amina.
Ndio Paulo akasema enyi mizabibu mwitu. Wewe unafikiri, yani ngoja nikwambie, watu wote wasiokuwa wa taifa la Israeli, yani wote ni watu wa mataifa. Yaani mtu yeyote asiyekuwa Mwisraeli ni mtu wa mataifa. Sasa angalia wewe unavyojiamini. Alafu ukitaka kujua, Yesu akasema kabisa sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea.
Sasa kama Yesu ametumwa kwa Waisraeli waliopotea, wewe mzabibu mwitu, mwambie mwenzako tumia akili yako vizuri. Ikishindikana mguse na kidole, mwambie tumia akili yako vizuri.
Tumia akili yako vizuri.
Wewe mshike mwenzako. Anaogopa baba zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Israeli waliambiwa hivyo, Yesu tu akaona hii neema, basi kwa sababu hawa hawakunielewa, kwa sababu hawa hawakunipokea, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili.
Amina.
Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amina.
Kahubirieni viumbe vyote.
Amina.
Maana hawakuniamini hawa. Je, kama Waisraeli wangepokea Yesu, wangekuja wapi huku?
Tusingepata wokovu.
Haleluya.
Amina.
Na Yesu aliwaita wale mitume kwa sababu alijua mioyo ya Waisraeli. Lakini wangekuwa wangeenda na neno la Mungu vile vile mpaka Yesu akaja. Sasa huku kwingine aje afanye nini? Na nyinyi ni watu wa mataifa, watu wasiotahiriwa. Hivi kuna mtu amenielewa mahali hapa?
Amina.
Mwambie mwenzako neema ya Mungu inatosha.
Neema ya Mungu inatosha.
Maana uweza wa Mungu
Maana uweza wa Mungu unatimilika Mahali kuna udhaifu.
unatimilika mahali kuna udhaifu. Katika udhaifu huu ameniona.
Katika udhaifu huu Ameniona.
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 Ameniona. Kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Haleluya.